Majina anaitwa Wakili Julius Semali, ni wakili ambaye nilikuwa nikimwakilisha mjibu rufaa ambaye anaitwa Aclay Mareale. Leo tumehudhuria Mahakama Kuu kwa ajili ya maamuzi ambayo yalitolewa mbele ya Jaji Mongella. Ilikuwa ni hukumu ya rufaa ya ardhi kati ya Frank David Mareale dhidi ya Aclay Mareale. Mgogoro wa ardhi ulikuwa unahusu ardhi ambayo iko katika kijiji cha Liamrakana huko Marangu, ambapo kimsingi baada ya Mheshimiwa Jaji kupitia sababu za rufaa ameonelea kwamba yale maamuzi ambayo yaliyotolewa na mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Moshi ameyatengua kwa kusema kwamba baada ya kupitia eneo uba, wakati wamekwenda kukagua eneo la tukio, mwenyekiti hakurekodi mipaka halisi ya eneo lenye mgogoro. Hivyo ameamuru kutengua hukumu ile ya Baraza la Ardhi na Nyumba na ameagiza hukumu ile iweze kuandikwa upya na mwenyekiti mwingine ambaye aende eneo la tukio kwenda kurekodi vizuri ile mipaka na kuandika hukumu hiyo. Kimsingi Mahakama Kuu imeagiza sio kesi ianze upya, imeagiza baraza liteue mwenyekiti mwingine ambaye aende kwenye eneo la tukio kwenda kurekodi mipaka ya eneo husika na kuja kuandika hukumu upya. Kwa hiyo si kwamba kesi inaanza upya, ila inarudi inaanzia pale kwenye kuvisit eneo la tukio na kuja kuandika hukumu.
Kwa hiyo itasomwa tena upya mbele ya walalamikaji wote.
Sahihi kabisa, itasomwa upya mbele ya walalamikaji wote.
Na imeelekeza kwa siku ngapi zoezi hili lifanyike?
Kimsingi Mahakama Kuu haikutoa ni siku ngapi zoezi lifanyike, ni pale jalada tu litakaporudishwa katika Baraza la Ardhi na Nyumba, atateuliwa mwenyekiti mwingine ambaye atakwenda kulifanyia kazi.
Naitwa Modestus Njau, ni wakili wa Mzee Frank Mareale, na leo tumehudhuria Mahakama Kuu hapa Moshi kwa ajili ya hukumu ya kesi yake Mzee Mareale na ndugu yake Aclay kuhusu eneo wanalogombania huko Marangu. Kimsingi tumeridhika na maamuzi ya mahakama kwamba kipengele cha kwenda kutembelea eneo kirudiwe na zile taratibu za kutembelea eneo zifuatwe na mahakama na baraza la ardhi na wilaya. Vile vile tumeridhika pia kufuta matamko yote ya baraza pamoja na hizo mwenendo wa baraza wa huko nyuma, na pia tumeridhika kwamba achaguliwe mwenyekiti mwingine.